Ni matumaini yangu ubuheri wa afya njema, mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini. Leo kwa mara nyingine, kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na kwa nyakati tofauti tutakuwa na wachambuzi wa magazeti haya ambao watatupa dondoo ya yale ambayo yamejiri katika magazeti haya yote. Jina langu ni Alex Malanga, utakuwa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa kuanzia kwa sasa niko na mhariri wa gazeti la Mwananchi Angetile Osiah. Karibu sana. Angetile, leo watu watakuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua kuna nini katika gazeti la Mwananchi. Tukianzia na habari za kitaifa, ni vitu gani ambavyo wasomaji wa gazeti hilo la Mwananchi watarajie kukutana navyo?
Ya, kama unavyojua, jana tulikuwa na stori kubwa ya bajeti ya Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa tunajaribu kuangalia tatizo kubwa lililojitokeza katika habari hiyo kwamba ni bajeti ya Bunge, kulikuwa kuna nakisi kama ya shilingi bilioni 8. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni shilingi bilioni 8 tu. Kwa hiyo tunajaribu kuichambua hiyo na kuongea na ofisi ya Bunge. Lakini pia tuna habari nyingine kuhusu Faru Fausta. Jana pia ilizuka, juzi ilizuka bungeni kuhusu gharama za kumtunza Faru Fausta. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni vitu gani hasa vimesababisha Fausta kutumia zaidi ya shilingi milioni 700. Na habari yetu ya mwisho ni ya kuhusu Roma Mkatoliki. Kama unavyojua ametoweka na vyombo mamlaka husika zilikuwa zimekaa kimya, lakini jana wasanii wamejitokeza wakazungumza na waandishi wakitaka Roma kutolewe taarifa kuhusu Roma. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia na nini kimejiri kwenye mitandao ya kijamii kumzungumzia Roma Mkatoliki, mke wake na mambo mengine.
Na vipi kwa upande wa mashabiki wa soka pamoja na michezo mingine, wao watarajie vitu gani kutoka gazeti la Mwananchi japo kwa dondoo?
Na katika michezo kwa kweli leo ni mechi kubwa ya kuwania kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kati ya Yanga na MC Alger ya Algeria. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia silaha za Yanga katika mechi ya leo. Unajua Yanga ilikuwa na wachezaji majeruhi, kwa hiyo mwandishi wetu pale anachambua data za washambuliaji wa Yanga na jinsi itakavyoweza kuamudu MC Alger.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, nilikuwa nazungumza na mhariri wa gazeti la Mwananchi Angetile Osiah ambaye alikuwa anatupa yale ambayo yamejiri leo katika gazeti la Mwananchi japo kwa dondoo. Na kwa sasa niko na mwandishi wa gazeti la Thecitizen Deogratias Kamagi. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana Deogratias Kamagi, sasa hivi wasomaji wa gazeti la Thecitizen watakuwa na shauku kubwa kujua ni nini ambacho kimechomoza ama ni nini mmetoka nacho kwa siku ya leo. Hebu tuambie, kuna vitu gani katika habari za kitaifa ambacho mtakuja nacho leo?
Gazeti letu la leo la Thecitizen, msomaji ategemea kukutana na habari kubwa mbili ukurasa wa mbele. Habari ya kwanza ni mpango mahususi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kurudisha imani kwa wahisani kufuatia sintofahamu ambayo imekuwa ikijitokeza kwa muda wa mwaka mmoja sasa toka serikali ya awamu ya tano ingie madarakani. Kupata undani wa habari hii, msomaji ajipatie nakala yake mapema leo kwa ajili ya kupata habari kwa undani zaidi. Na habari ya pili inahusiana na kupotea au kutekwa kwa msanii maarufu wa kizazi kipya, wa muziki wa kizazi kipya, Roma Mkatoliki, ambaye taarifa zilipatikana toka juzi usiku kwamba alikuwa ametekwa akiwa studio Tongwe Record Masaki. Na jana wadau mbalimbali wa muziki, wasanii pamoja na familia yake akiwemo mke wake wamejitokeza na wamezungumzia, lakini pia kuna taarifa nyingine ambazo zimeweza kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini jana wadau wa muziki pamoja na familia yake wameweza kuzungumzia swala hilo. Kupata undani wa habari hii, pata nakala yako mapema siku ya leo. Kwenye habari za upande wa michezo, msomaji leo ategemea kukutana na habari kubwa kuhusiana na mechi kubwa kati ya Yanga pamoja na MC Alger Waarabu hawa. Ni mechi ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kupata undani wa habari pamoja na uchambuzi pamoja na habari nyingine kubwa za michezo, pata nakala yako mapema siku ya leo.
Nikushukuru sana Deogratias Kamagi kwa muda wako. Karibu na wakati mwingine unakaribishwa sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tunaendelea na kipindi chetu mujarabu cha MCL Magazetini, na kwa wakati huu niko na mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti Kimwaga Badru. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana Badru, sasa hivi wapenzi wa soka na wapenzi wa michezo mengine watakuwa na shauku kubwa kutaka kujua ni vitu gani ambavyo leo hii watakutana navyo katika gazeti la Mwanaspoti. Unaweza kutuambia kwa upande wa habari za kimataifa, japo kwa upande wa habari za kitaifa, japo kwa dondoo, ni nini ambacho kipo kwenye gazeti la Mwanaspoti?
Naam, katika gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo zipo habari kemkem kwa upande wa habari za kitaifa. Kubwa ni story, unakumbuka leo kuna pambano la kimataifa la kombe la shirikisho baina ya Yanga na timu MCL Alger. Na katika mechi hiyo wachezaji wa Yanga wamezungumza kuelekea na rekodi zinaonyesha, na hakika msomaji au mtazamaji atakayeenda uwanjani hata amini kitakachotokea kwa siku ya leo. Ukiacha habari hiyo, pia kuna habari nyingine inayozungumzia kuhusu sakata la kukamatwa kwa msanii wa hip hop Roma Mkatoliki. Wasanii jana wamekutana, wamejadili na wametoa tamko kuiomba serikali na jeshi la polisi waweze kushirikiana kwa pamoja, waweze kuhakikisha msanii huyu anarudi akiwa hai, kwa sababu mpaka sasa hivi kumekuwa na sintofahamu kuhusu kutoweka kwake alipokuja kufuatwa katika studio ya Tongwe. Mbali na habari hiyo, pia kuna swala la kuelekea, sasa hivi tunaelekea kwenye swala la usajili. Kuna mashamshamu kwamba Simba, Yanga kuna mchezaji ambao wanamvizia kutoka Mbeya City, lakini imetoka kauli kutoka kwa meneja yake. Ili msomaji aweze kuipata lazima alipate gazeti letu kwa siku ya leo. Mbali na habari hiyo, pia kuna habari za burudani na michezo kwa ujumla mchanganyiko ambao zipo katika gazeti letu, na msomaji atakayelipata atapata burudani ya kutosha.
Vipi kunako medani za michezo ya kimataifa, huko kuna vitu gani ambavyo msomaji wa gazeti la Mwanaspoti atarajie kukutana navyo kwa siku ya leo?
Na katika habari za kimataifa, kama kawaida unavyojua Mwanaspoti ndio uwanja wake. Leo kuna habari, kwanza kumbuke kuna mechi za ligi kuu ya England zinaendelea. Kwa hiyo Mwanaspoti imechanganua mechi gani na nini nani na nani wanakutana na kitu gani ambacho kinaweza ikatokea katika mechi ya leo. Licha hivyo, pia kuna habari inahusu swala la usajili kwamba Sanchez huenda akajiunga na Chelsea kwa bei che kabisa au bure. Nini? Msomaji apate gazeti, atapata burudani. Licha na hivyo, pia kuna burudani za kimataifa kama kawaida. Gazeti la Mwanaspoti limesheheni, akilipata hela yake itakuwa haijapotea bure.
Na mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha MCL Magazetini. Kuanzia mwanzo wa kipindi hicho ulikuwa nami Alex Malanga, lakini nikukumbushe tu usikose kujipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen ili uweze kupata habari za kina zilizosheheni upembuzi wenye uyakinifu wa hali ya juu. Chao.